Katika ibada ya siku ya leo, siku ya Bwana ya nne katika majira ya ufunuo, na tuianze ibada yetu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tushirikiane kwa pamoja kusoma Zaburi sura ya 121 mstari wa kwanza hadi wa 8. Tutasoma kwa kupokezana Zaburi ya 121 kuanzia ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Zaburi ya 121 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 8. Tutasoma kwa kupokezana Zaburi ya 121 mstari wa kwanza hadi wa 8. Nitawatangulia kusoma katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Nitayainua macho yangu niitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye.
Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi.
Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume.
Jua halitakupiga mchana wala
Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele. Amen. Tuketi.
Mstari wa 24 hadi wa 31. Matendo ya Mitume mlango wa 26 mstari wa 24 hadi wa 31. Ninawatangulia kusoma katika jina la Bwana.
Amen.
Alipokuwa akijitetea hivi, Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo, una wazimu. Kusoma kwako kwingi kumekugeuza akili. Lakini Paulo akasema, sina wazimu, e Festo mtukufu, bali maneno ya kweli na ya akili kamili. Kwa maana mfalme anajua habari za mambo haya, nami naweza kusema naye kwa ujasiri, kwa sababu najua sana ya kuwa hapana neno moja katika hayo asilolijua. Kwa maana jambo hili halikutendeka katika hayo halikutendeka pembeni. Mfalme Agripa, je, waamini manabii? Najua ya kuwa waamini. Agripa akamwambia Paulo, kwa maneno machache wadhani kunifanya mimi kuwa Mkristo? Paulo akamjibu, namuomba Mungu kwamba ikiwa kwa machache au ikiwa kwa mengi, si wewe tu ila na hao wote wanaonisikia leo wawe kama mimi, isipokuwa vifungo hivi. Mstari wa 30, mfalme na liwali na Bernike na wale walioketi pamoja nao wakasimama. Hata walipoondoka wakasemezana wakisema, mtu huyu hatendi neno linalostahili kifo wala kufungwa. Hili ndilo neno la Mungu.
Tumshukuru Mungu. Neno la Mungu ni taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu, litumulikie popote tutakapokwenda. Haleluya, haleluya, haleluya. Sasa tuungane na Wakristo wote ulimwenguni tukiri ile imani ya mitume. Karibuni tukiri imani ya mitume. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba wa mbingu na nchi. Namwamini Yesu Kristo, mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyechukuliwa mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka kutoka kwa wafu, akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kwa hukumu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu la Kikristo lililo moja tu, ushirika wa watakatifu, ondoleo la dhambi, kufufuliwa kwa mwili na uzima wa milele. Amen.
Mbele ninaendelea,
Ninazidi
kutembea,
maombi
yasikie,
e Bwana
unipandishe Bwana, e Bwana uniinue E Bwana, nipandishe, nisifungwe na dunia, asumbua shetani na tazamia mbinguni, nitafika
Na imani ya Bwana wetu Yesu Kristo na pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu utukalie sisi sote tunapokwenda kutafakari neno lake siku hii ya leo, siku ya Bwana ya nne katika majira ya ufunuo. Na tuombe. E Mungu Mwenyezi, Baba uliye mwema, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu si kwa nguvu zetu wala si kwa uwezo wetu, bali ni Mungu uliyetupa siku ya leo, ni Mungu uliyetulinda watoto wako, ni Mungu uliyetupigania Bwana. Umetuepusha hatari mbalimbali, umetuepusha na magonjwa, umetuepusha na husuni nyingi. Na Mungu, kwa mapenzi yako umetupa nafasi ya kwenda kufanya biashara zetu, umetupa nafasi ya kwenda katika masomo yetu, umetupa nafasi kufanya kazi zetu, umetupa nafasi kuungana siku ya leo mahali hapa. Mungu, ninakuomba sasa, sema na watoto wako, wateule wako, watakatifu wako uliowachagua kwa damu ya Yesu Kristo, katika jina ukambariki yule aliye mdhaifu katika ibada hii, ukambariki yule ambaye hana majibu katika mambo yaliyonayo, ukambariki yule ambaye amekata tamaa. Mungu ukawe pamoja naye, ni katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Amen. Isaya sura ya 54. Isaya sura ya 54, 14, 17. Isaya 54, 14 hadi 17. Amen. Ninawatangulia katika jina la Bwana. Utathibitika katika hiki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana haitakukaribia. Tazama, yamkini watakusanyana, lakini si kwa shauri langu. Watu wote watakusanyana juu yako, wataanguka kwa ajili yako. Tazama, nimemuumba muhunzi afukutaye moto wa makaa, akatoa silaha kwa kazi yake, nami nimemuumba mharibu ili aharibu. Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa, na kila ulimi utakaoinuka juu yako katika hukumu utahukumiwa kwa makosa, kuwa makosa. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki ya inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Amen. Naomba tuketi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Nianze na kushukuru sana kwaya zetu zilizoimba. Niwashukuru mno kwa nyimbo zenu, nyimbo nzuri, nyimbo za Injili. Lakini niwashukuru vijana, kwanza mmependeza. Amen. Unajua ili uwe kijana ujipende, na kama hujipendi wewe sio kijana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo niwashukuru vijana sana kwa namna ambavyo mmeimba vizuri, lakini Lakini washukuru wale vijana watatu waliokuwa wanaimba na yule dada. Nilikuwa najiuliza hivi mzee Makasi anaweza kurukaruka hivi kweli? Lakini sio yeye, na mimi nikajiuliza hivi na mimi naweza kweli? Baadaye nasema hakika ujana ni mzuri. Bwana asifiwe. Hakuna kwangu najisikia furaha sana kuona vijana wanarukaruka kanisani, mahali sahihi kabisa, mahali ambapo wanakutana na Mungu, kuliko vijana wanarukaruka kule samaki samaki na wapi. Lakini vijana mkirukaruka kanisani, kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Mimi niwashukuru na wapongezeni kwa kweli, niwatakie kila la heri, Mungu awafanikishe yale ambayo mlioko mbele yenu, ili mkaseme kwamba nikiwa kijana kwenye kanisa Mungu amenifanya kuwa hapa nilipo, na hapa nilipo ni kwa sababu ya Mungu aliyenifanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa, leo ni tarehe 2, tunaanza mwezi wa pili. Tunaye sababu ya kumshukuru Mungu, si ndio wapendwa, eh? Kwamba Mungu ametuvusha katika mwezi Januari. Wenye wazazi wanajua mwezi Januari ulivyokuwa mgumu kweli. Na wengine walipeleka watoto wao shuleni wakasema tutalala njaa. Lakini wanashangaa mchicha haupo, wanakula nyama na samaki kila siku. Mungu ni Mungu anayefanya miujiza, sio Mungu wa kawaida. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mwezi Januari umepita, na sasa tunamwomba Mungu katika mwezi huu wa Februari au mwezi wa pili, ili Mungu aweze kutenda neno, aweze kutenda jambo jema katikati ya maisha yetu. Leo tuna chakula cha Bwana, na chakula cha Bwana ni agizo. Agizo ni sakramenti ya Yesu Kristo. Na Yesu anawaambia Wayahudi kabla hajakaa na wanafunzi wake. Ukisoma Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 54, lakini ukianzia kuanzia mstari wa 36 utaona hapo, au 51 utaona hapo nini Yesu anaagiza. Lakini nimetamani tusome ule mstari wa 54 ambao Yesu anaagiza. Yesu anasema, aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu, huyo ana uzima milele. Anayefanyaje jamani? Anayekula, si ndio eh? Na kufanya nini? Huyo ana nini? Ana uzima milele. Unajua, unaweza ukawa unatembea ukiwa Mkristo, lakini Kristo hayuko ndani yako. Na watu wanakuona wewe ni Mkristo, wanasema yule ni John, yule ni Emmanuel, yule ni Grace, yule ni Esther, yule ni huyo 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 huyo, lakini Kristo hayuko ndani yako. Na kwa nini hayuko ndani yako? Ni kwa sababu huambatani naye. Kuna Wakristo wamejikubali walivyo, na wakidhani kwamba katika Ukristo kuja kanisani na kujikubali kuko ulivyo ni sahihi. Hapana wapendwa, ni lazima tutengeneze maisha yetu. Nilipokuwa tarehe 29 Desemba nilikuwa Moshi kule Marangu kwenye usharika mmoja, nikawaambia, yani kuna kijana mmoja, kijana tu, alafu na msichana wake. Yani kijana alikuwa ni mzuri, kijana mzuri tu, alafu mke wake naye mtoto wao wa kwanza ni mzuri tu, lakini hawana ndoa. Nikauliza, kwani unachunguza nini sasa? Maana kama ni uzuri Wewe unao na umempenda huyu kwa sababu ni mzuri, ulivyomwona ni mzuri kwako. Kinachokufanya umchunguze ni nini? Hebu washarika wanaochunguza wake zao nipungeni mkono. Washarika wanaochunguza wake zao pungeni mkono. Sasa mbona hamtaki kufunga ndoa zenu? Bwana asifiwe. Siku moja nilikuwa Emau nikasema hivi, wanawake ambao wanatamani ndoa wafungiwe ndoa. Aisee, dada mmoja aliruka chapu, nilikuwa namuombea, akaruka chapu, alafu mume wake alikuwa pale pale, huyo bwana wake alikuwa pale pale. Nikamuuliza, bwana wako yupo? Eh, yule pale. Nikamwambia simama. Akasimama. Nikamwambia huna hata aibu? Akasema, mchungaji msaidizi wa askofu, na kuahidi, ilikuwa mwaka jana, na kuahidi mwaka 25 nafunga ndoa yangu. Mwaka 25 mwaka wa matengenezo. Bwana asifiwe. Yesu anasema ulaye mwili wangu na kunywa damu yangu ana uzima wa milele. Kwa nini hatutaki uzima wa milele? Mkristo tumaini lake ni uzima wa milele. Lakini kama hutamani uzima wa milele, unapoteza bure muda wako Ukristo. Tengeneza maisha yako. Na wengine hapo wasichana mnatembea, mmetoa mimba, mmezaa watoto, lakini mnaona aibu kuja madhabahuni hapo. Mbona wakati huo hukuona aibu? Wakati huo ulikuwa unapiga simu, mbona unachelewa? Mbona unachelewa? Njoo basi, unachelewa. Leo unaona aibu, umepata mimba. Bwana Yesu asifiwe. Tengenezeni maisha yenu. Bwana anakuhitaji wewe. Bwana anakupenda. Ukimuuliza kwa nini ufunge ndoa, anatoa sababu nyingi sana. Anasema, oh, unajua sina maandalizi, unajua sina hiki, unajua sina hiki. Tarehe 26 kila mwaka tunatangaza, jamani, wanataka kufunga ndoa, tutawafungia hapa ndoa. Hata kujitokeza. Nashukuru Mungu, mji mpya wao wanayo. Tarehe 26 zilifungwa ndoa 6, wakamaliza mambo yao. Kwa hiyo ndugu zangu, karibuni kukaribia meza. Hapa ni mahali patakatifu. Tunaposhiriki mwili, tunapokea mwili na damu ya Yesu Kristo ili itufae katika maisha yetu. Jumapili iliyopita tulikuwa tunatafakari kwamba Mungu hana upendeleo. Amena. Kwamba Mungu hana upendeleo. Na kwa nini hana upendeleo? Kwamba hata sisi Mungu ametuchagua kuwa watu wake, kuwa taifa takatifu la Mungu. Sasa anakuchagua kuwa taifa takatifu la Mungu, lakini hutaki kutengeneza maisha yako. Kuna mwingine anasema Yesu ni mtamu, njoo kwa Yesu upate raha. Anaimba hapo, lakini ndoa hana, anaishi na mwanamume. Yesu ni mtamu, utamu upi wakati hujatengeneza maisha yako? Yesu, Mungu hana upendeleo ndugu zangu. Na tunaona namna ambavyo ingekuwa Mungu ana upendeleo, aisee, matajiri wasingekufa bwana. Sisi makapuku ndio tungeondoka. Lakini wapi bwana? Wote. Bwana Yesu asifiwe. Wote. La kwanza ile ambalo Mungu hana upendeleo. Lakini Mungu hana upendeleo hata usingizi, si ndio jamani? Kama ni kukoroma, wote tunakoroma sawa sawa. Sawa sawa. Hakuna mimi na fedha, mimi na hiki, wote kukoroma sawa sawa. Mungu hana upendeleo. Tofauti tu ni ugali mnaokula tu. Haya, wewe ukila ugali wako sawa mzuri, mimi nikila mchicha, lakini bado Mungu hana upendeleo. Bwana asifiwe. Basi leo tunaenda mahali pengine panaposema Mungu ni mlinzi wetu. Wapendwa, hebu tuseme wote, Mungu ni mlinzi wetu. Hapo umesema kinyonge. Sema Mungu ni mlinzi wetu. Mungu ni mlinzi wetu. Kwa kuwa Bwana wetu Yesu Kristo siku ile alitolewa, alitoa mkate, na akishashukuru akaumega, akawapa wanafunzi wake akisema, twaeni mle, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Fanyeni hivi kila mlapo Kwa ukumbusho wangu. Amen. Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe na akashukuru, akawapa wanafunzi wake akisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii damu yangu ya agano jipya, mwagikayo kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. Amen.
Ee Baba, kufa kwake twakutangaza, kufufuka kwake twakukiri, kurudi kwake twakutazamia. Utukufu una wewe Bwana.
Tuombe sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimize hapa duniani kama anatimiza huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunasamehe waliotukosea, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Mkate tuumegao ni ushirika na mwili wa Kristo.
Mkate ni mmoja, sisi tulio wengi tu mwili mmoja, kwa maana sisi sote twapokea sehemu ya ule mkate mmoja.
Hatustahili
Hatustahili kuikaribia hii meza yako Bwana mwenye rehema, kwa kuitegemea haki yetu wenyewe, ila kwa rehema zako kuu na za ajabu. Sisi hatustahili hata kuokota makombo chini ya meza yako, bali wewe ni Bwana, yeye yule asiyebadilika. Sifa yako ni kuwa na rehema daima. Kwa hiyo Bwana wa neema, utujalie tuule mwili wa mwanao mpendwa Yesu Kristo na kunywa damu yake, ili sisi sote wenye dhambi tusafishwe mwili na roho, tukaishi siku zote ndani yake na yeye ndani yetu. Amen. Kwanza watu wa mbele, watu wa mbele tuanze kusogea. Endelea kusimama, kusogea karibu.
Yaitisha bila Yashinda
Yashinda
ulimwengu, hiyo
ulimwengu, hiyo damu yake Yesu, na kutufikisha juu, hiyo
damu yake Yesu.
Hakuna, hakuna kabisa dawa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Twaimba utukufu na damu yake Yesu, milele twaisifu hiyo damu yake Yesu. Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu.
Kwa ule mwili wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Cha kutumaini sina.
Kwa ule
Damu yake Bwana, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Oh, njia yangu iwe ndefu, yeye hunipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake ndio nanga. Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
Bwana kae nanyi. Umuhimidi Bwana. Yesu Kristo asema, kama vile Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawapeleka ninyi. Pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tukae kwa sala ya kimya.